Akizungumza mara baada ya kusaini kwa mkataba huo, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Alois Mvuma amesema hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa mipango ya chuo katika kuhakikisha mazingira bora ya kujifunzia na kufanyia kazi yanaboreshwa kwa haraka na ufanisi.
Leo tumesaini mikataba miwili kwa ajili ya manunuzi na ufungaji wa samani au furniture kwenye majengo au miundombinu ambayo tumeijenga kwa mradi wa HEET. Mmoja mkataba ni kati yetu sisi na kampuni ya Jeffrey Limited au Jeffrey Industries Saini Limited, ni kwa ajili ya main campus au campus kuu hapa Mbeya. Huo mkataba una thamani ya bilioni 2.018 na kimsingi ni kuweka furniture au samani kwenye madarasa, kwenye vyumba vya mihadhara, lakini pia kwenye maabara zetu ambazo tumejenga hapa chuoni. Mkataba wa pili ni kati yetu sisi pia na hiyo kampuni kwa ajili ya kuweka samani kwenye campus yetu kule Rukwa, Rukwa campus, lakini pia ni kwa ajili ya kujenga, kuweka kwenye madarasa, kwenye vyumba vya mihadhara, au lecture rooms, kwenye seminar rooms, lakini pia kwenye maabara ambazo tumejenga kule. Na huu mkataba wa Rukwa campus una thamani ya shilingi bilioni 1.014 na mkataba utachukua miezi 6, kuanzia mwezi wa 7 mpaka takriban mwezi wa 12 pale.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni hiyo Vishal Singh Saini ameahidi kutekeleza mkataba huo kwa uadilifu na kwa kuzingatia viwango vya ubora vinavyohitajika.
Nashukuru hapo niko hapo main campus wa Mbeya MUST. Tumesaini kataba sasa hivi na mheshimiwa za jengo za Rukwa na main campus. Tumepewa miezi 6. Tunatumaini tunaweza kumaliza kabla ya miezi 6 na tunashukuru tena tuendelee kujenga nchi. Hii sio mara kwanza tunafanya na chuo cha MUST. Mwaka za nyuma vile vile tumefanya biashara nyingi, na kwa jumla taasisi zote za Tanzania ukiona chuo zote Jeffrey Industries tupo kote, tuna supply furniture za shuleni, za vioni, sehemu zote. Na tupo, yani tunaendelea tuletea mali vizuri, tufanye changamoto, tufanye kazi haraka, ni kazi mzuri tutafanya.
Kutoka hapa Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.